Kupitia South Africa kwa Zari the Boss Lady akiwa anaishi kule na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan kutoka kwa Diamond Platnumz. Moja issue ambayo Zari sasa hivi ama attitude ambayo Zari amekuwa akionyesha zaidi baada ya Tanasha Donna kutua hapa Bongo Tanzania na kufikia moja kwa moja kule kule ambako yeye Zari the Boss Lady alifikia miezi kadhaa tu iliyopita ndani ya mwaka 2020. Sasa hili limekuwa kama la tofauti zaidi kwa upande ambavyo Zari the Boss Lady amelipokea. Kama kawaida yake Zari waga ni mtu ambaye hawezi akaficha kile kitu ambacho waga anakisikia ama namna ambavyo anahisi kutokana na situation ambayo imekuwa ikiendelea. Kuanzia jana ambako Zari alivyoanza kucomment kuhusiana na yule mtu ambaye alimpa habari kwamba Tanasha Tale ametoa Bongo Tanzania, na comment ya Zari kuonekana wazi kabisa kwamba ni mtu ambaye alionekana kuwa hayuko sawa na hajapendezewa kabisa na kitendo cha Tanasha kuja pale kwa Diamond ama kwa Tanasha na yeye pia kumpeleka mtoto wake kwa Diamond. Licha Tanasha kuongezea tu kwamba amekuja Bongo kufanya kazi na vile vile kumleta mtoto wake kwa babake, ikiwa ni haki yake kabisa, ikiwa huyu ni babake mzazi kabisa ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Sasa figisu zimeendelea kuwa ni nyingi zaidi kupitia mitandao ya kijamii, na zote hizi Zari the Boss Lady ndiye ambaye amekuwa akionekana kuzianzisha zaidi, na kama nafahamu baada ya Zari kuzianzisha, kwa sababu familia Diamond imekuwa ikimkubali zaidi, familia pia imeonekana kama kufall kwenye ile trap ambayo Zari the Boss Lady tayari ameisuka. Yani kama Zari ametaka attention ambayo iliyopo Bongo sahihi juu ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz ihamie kwa upande wake. Yani hataki kabisa swala zima la watu kuendelea kuzungumzia kwamba Tanasha kafika Bongo, uende Tanasha anaweza karudiana na Diamond ama nini ambacho kitakuwa kikiendelea. So kama vile ambavyo yeye iliweza kutokea, wengi zaidi walimzungumzia na hamna Tanasha, Hamisa wala Wema Sepetu ambaye alionekana labda kukasirishwa na hichi kitendo ama kuonyesha figisu ambacho labda kuonyesha kwamba hajapendezewa na kitendo cha Zari the Boss Lady kuwaleta wale watoto wake wawili Bongo Tanzania kuja kukutana na ndugu zao pamoja na baba yao mzazi. Sasa Zari the Boss Lady mapema tu siku ya Jumamosi kupitia South Africa akaamua kutupia tukio lake kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story yake. Na kama umegundua leo Zari the Boss Lady amependeza kuliko siku zote ambazo anapendezaga. Yani kama kuna ile siku basi ameua, basi leo Zari the Boss Lady ameua zaidi kutokana na makeup ambayo ameiweka, nywele ambazo ameziweka na vazi ambalo ameweza kulivalia, ikiwa ni Jumamosi tu ambayo anaitumia kama weekend ya kutumia watoto wake kupeleka sehemu mbalimbali, kama ni kusuka nywele, kutengeneza kucha na vitu kama hivyo. Sasa Zari Boss Lady kupitia gari lake, kupitia Insta Live ambayo kupitia Insta story yake ambayo amepost kupitia ukurasa wake Instagram, anaonyesha akiwa na watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanaelekea sehemu fulani, ikiwa kama ni siku ya Jumamosi ambavyo nimekuelezea awali kabisa, ni siku ambayo mzazi anakuwa akitumia kuweka mambo mbalimbali sawa ambayo kwa wiki nzima hakuweza kuyatimiza. Sasa Zari the Boss Lady alikuwa anajirekodi video ya ngoma ya Mbosso ambayo inafahamika kama Hodari, ngoma ambayo Zari the Boss Lady kuna baadhi ya kipande alitajwa. Huu Mzari alitajwa, lakini vile Hamisa Mobetto alitajwa na hata Wema Sepetu alitajwa. Tanasha Donna tu ndo ambaye hakuweza kutajwa kipindi hicho kwenye hiyo ngoma, na hii ilikuwa kwa sababu Tanasha alikuwa bado yuko kwenye mahusiano na Diamond. Sasa Zari bwana, kupitia hii video, kisha kwanza alipost picha kwake tu kama nilivyokuelezea, leo amewaka kinoma sana, amependeza zaidi, kama ni mtu ambaye alilenga moja kwa moja kutoa ile attention ambayo iko kwa Tanasha Donna na kuihamishia attention hiyo kwa mashabiki zake, ama kuihamishia kabisa attention ambayo Bongo wako nayo kuiletea upande wake. Kama kawaida yake, vuru ni kuvuruga na kuendelea kutengeneza kiki zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa kwenye post ambayo Zari amepost ameandika hivi, no it does not have to be this pretty, yani kwamba haiumizi kabisa kuwa mzuri hivi. Na kweli bwana Zari mashallah ni mzuri. Hii ni picha ya kwanza ambayo Zari alipost kupitia Insta account yake, lakini ya pili ndio hiyo video ambayo alikuwa akijirekodi ngoma hiyo ya Hodari all the way kutoka kwa Mbosso, na kitu ambacho alikiandika kwenye caption, amekuwa ni mtu ambaye anapost video na anapost caption, na hii ni caption ambayo Zari Boss Lady ameirudia tena siku ya jana ambako Tanasha tu alitoa Bongo aliandika, na hii tena kaiandika. Yani ni kama Zari Boss Lady anakuwa kama akikanusha the same time vile kama akikubali kwamba bado yuko kwenye mahusiano, bado yuko na hisia na Diamond Platnumz. Sasa Zari hapa aliandika kwamba You grow different when love different, yani kwamba unakuwa vizuri zaidi na tofauti, kama vile tu unaweza ukawa unapendwa kitofauti zaidi. Sasa katika hicho ambacho Zari the Boss Lady amekiandika, kwa sababu jana vile vile alikirudia kukiandika, na jana wengi zaidi tulifikiria kwamba huenda Zari the Boss Lady aliandika hivi kwa sababu anataka kumuumiza Diamond, kwamba Diamond sasa hivi yuko na Tanasha Donna, na yeye kutaka kuonyesha kwamba yeye pia yuko kwenye mahusiano yake, kwa sababu Diamond vile alishawahi kutumalizia hili swala na kusema kwamba ni kweli kabisa Zari the Boss Lady yuko kwenye mahusiano yake na yeye Diamond ndiye ambaye yuko single na hawajarudiana. Sasa kutokana na alichokiandika Zari leo tena, hii inaendelea kuonyesha zaidi kabisa kwamba ni mtu ambaye kama hapendezewi na hali ya hewa ambayo inaendelea hivi sasa Bongo. Sasa kuivuruga ni kama anaandika kwamba yeye alipendwa kitofauti zaidi, yani Diamond alimpenda kitofauti zaidi kuliko vile ambavyo wanawake wengine Diamond Platnumz waliweza kupenda. Sasa hii unahisi ni kweli sahihi kabisa kwamba Zari ndio mwanamke ambaye alipendwa tofauti sana, na ndio maana hata kukua kwake kuna kuwa tofauti zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anapendwa kitofauti. Na kile vile akizungumzia kwamba ni mtu ambaye anapendwa kitofauti zaidi, anapendwa na wakwe zake, anapendwa na ndugu za Diamond, anapendwa na watu wengi sana ambao Diamond wamekuwa wakimzunguka. Lakini vile Diamond Platnumz mwenyewe ni mtu ambaye amekuwa akionyesha kumkubali zaidi Zari the Boss Lady, licha ya kwamba watu hao wawili wamebakia kuwa wazazi tu na ni watu ambao wamekuwa wakiendelea kuishi pamoja ili tu kusupport watoto wao. Sasa kwenye post nyingine ambako hapa ndiko ambako inasikika ile Zari the Boss Lady hodari kupitia ile ngoma ya Mbosso. Sasa Zari hapa alichokiandika, aliandika hapo sasa, akaweka love, alafu akaweka kimoji fulani hivi cha kopa, yani kama kuendelea kugongelea msumali kabisa kwamba yeye ndiyo hodari wa mapenzi na sio vile ambavyo wengine wanafikiria, kwa sababu kwenye ile ngoma bwana ya hodari Tanasha hakutajwi. Sasa hapa ni kama Zari anaendelea kukazia kabisa kwamba yeye ndio hodari wa mapenzi, ndio maana Diamond aliweza kustick naye kwa muda mrefu, na ndio maana hata baada ya kuachana na Diamond bado yeye ndio mwanamke ambaye amekuwa akizungumziwa zaidi tofauti na wanawake wengine. Na kama unakumbuka Juma Lokole ambaye ni mtu karibu sana na Diamond, mimi naweza nikasema ni mtu ambaye anafahamu story nyingi sana ambazo zinakuwa zikitendeka ndani ya nyumba ya Diamond. Baada ya Diamond kuachana na Tanasha Donna, alishawahi kusikika Juma Lokole kuzungumzia kwamba huenda Tanasha alikuwa kama ni mtu fulani ambaye hampei mambo mazuri zaidi kwenye mapenzi Diamond Platnumz, na hii ndio ambayo ilipelekea Diamond na Tanasha mahusiano yao kutokudumu kwa muda mrefu. Yani ilidumu tu kwa takriban mwaka mmoja tu na watu wawili wakaweza kutengana. Sasa huenda labda maneno ambayo amezungumziwa na ukweli zaidi, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa na ubavu ya kuweza kuyazungumzia kwa aina ya mafumbo, lakini vile vile inaweza siwe ya ukweli, lakini Zari the Boss Lady kuzungumzia upande huo huo ili kuendelea kujikweza zaidi kwamba yeye ndio mwanamke ambaye alipendwa vizuri zaidi, ama ni mwanamke ambaye alikuwa na vipengele fulani sahihi zaidi, ndio maana akaweza kudumu na Diamond Platnumz kwa muda mrefu zaidi, tofauti na wanawake wengine ambao Diamond alishawahi kuwa nao. Sasa akaona haitoshi kwamba kupitia akaunti yake ya Instagram kupitisha madongo hivi, kupost video zake ambazo amependeza, kama kuashiria kwamba amependeza zaidi, labda huenda Diamond anaweza akageuza kisogo na kumtazama tena Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Akahamia kupitia page za Instagram za watoto wake, sababu nafahamu hizi account za Instagram za Tiffah pamoja na Nillan ni account ambazo zinasimamiwa na Zari. Chochote ambacho Zari anakuwa anakipost pale, basi ni yeye ndio ambaye amekuwa akikiandika. Yani chochote ambacho kinaonekana kupitia account ya Nillan ama ya Tiffah ni yeye Zari the Boss Lady ndio ambaye ameweza kukiandika. Sasa jana baada tu ya Tanasha kutua, alipost kupitia account ya mtoto wake wa kiume yule Nillan, na hapa alipost picha ya Nillan akiwa na mbwa na kuandika caption fulani ambayo inaashiria kabisa kwamba kama anauliza kana kuna kitu gani ambacho kinaendelea, yani ama nyinyi kila mmoja ana kitu gani ambaye anaendelea. Na kupitia caption ambayo aliandika na hii post, Diamond alikuja kucomment makopa kopa, kitu ambacho Diamond hakukifanya pale ambako Zari the Boss Lady alikuwa na Tiffah pamoja na Nillan Bongo Tanzania. Ni Diamond hakuonekana kuwa na muda wa kuweza kuwa karibu na mitandao kuwasifia watoto wengine. Ni mtu ambaye alikuwa na watoto wake wale wawili, na kipindi hicho alikuwa anaonyesha mapenzi yote kwa watoto wake hao tu wawili, lakini tofauti zaidi kwa Naseeb Junior ambaye yes sasa hivi yuko na Diamond Tanzania, lakini kama Zari the Boss Lady anafahamu kabisa Diamond anakubali zaidi ama Diamond anampenda Tiffah wa kule ambaye yuko naye South Africa, kutumia hicho kama kigezo cha kumvuta zaidi Diamond ili kudraw ile attention na kuonyesha mapenzi makubwa zaidi kwa Naseeb Junior na kuhamisha mapenzi yao makubwa zaidi kwa wale watoto wake wawili kupitia South Africa. Na huenda likawa ni swala ambalo lilitiki zaidi baada vile ambavyo aliandika Zari kupitia ukurasa wa Instagram wa Prince Nillan, ndiko ambako Diamond alikuja akadondosha comment yake hapo kwa kuweza kama kuandika emoji fulani hivi ya makopa kopa kumsifia mtoto wake huyo wa kiume ambaye anafahamika kama Nillan.
Na Jumamosi Zari the Boss Lady akaposti picha nyingine ambaye hii ni video ambayo inamuonyesha Princess Tiffah akiwa kama anaandaliwa andaliwa kucha zake hivyo. Mara nyingi Zari the Boss Lady anampelekaga mtoto wake kupata mambo mbalimbali mazuri tu ili aweze kuwa vizuri, kama vile ambavyo anafahamika kama princess, basi anafanyiwa vile vile ambavyo princess inabidi aweze kustahili. Sasa hapa aliandika tu weekend grooming, yani kwamba kwa weekend na kila kitu kinaendelea kwa safi zaidi, wakiwa wanapata vitu mbalimbali. Na Diamond Platnumz akaja aka comment kupitia account ya Instagram ya Princess Tiffah na akaandika my Miss World, akaeka vimoji fulani hivi vya kopa vitatu. Bado jambo lile lile ambalo Zari the Boss Lady inaonekana kama alichokipanga ndicho ambacho kimeweza kutimia. Lengo tu ni kutoa ile attention ambayo iko Bongo Tanzania kwa Naseeb Junior pamoja na Tanasha pamoja na Diamond na kuihamishia kwa upande wake. Ni bado kama kuendelea kuonyesha zaidi kwamba yeye watoto wake ndio watoto ambao wanapendwa zaidi, ama watoto wake ndio watoto ambao wanakuwa wakikubaliwa zaidi na baba yao huyo Diamond, kwa sababu anaamini zaidi chochote ambacho atachopost kuhusiana na watoto wake hawa wawili Tiffah pamoja na Nillan, basi lazima kama sio Mama Dangote, kama sio Uncle Shamte, basi Diamond mwenyewe lazima atakuja kucomment, na ndio kitu ambacho kimekuwa kionekana sahihi. Sasa mpaka sasa hivi inaonekana huenda ikawa ni vita ya chini chini ambayo Zari anaionyesha, na huenda labda hii itakuja kuwa ni kubwa zaidi pale ambako Tanasha na Diamond nao watatupiga tukio fulani ambalo litamuumiza zaidi mwanamama huyu Zari the Boss Lady. Mwanamke pekee wa Diamond ambaye anaonekana kuwa ni ex ambaye bado hajaridhika na lile neno ex, bado anahitaji kuwa ni mwanamke ambaye ataendelea kuwa paka sahihi na mwanamuziki huyu Diamond Platnumz. Alifojigi harusi kama aliolewa baada ya kuachana na Diamond, kumuumiza Diamond kipindi ambacho Diamond yukogo na Tanasha Donna gani. Hata baada ya kuja Tanzania alikuwa na kiki nyingi sana za kuonyesha kwamba ni mwanamke ambaye anakubaliwa zaidi ya Diamond kuliko wanawake wengine. Sasa this time Tanasha amerudi, lakini hajaonesha ile kiki kubwa zaidi, ama Tanasha hajatupa lile vibe ambalo Zari the Boss Lady alitupatia. Ndiko ambako huenda Zari anatumia hiyo hiyo kama chocho ya kuendelea kumvuta Diamond akili zake all the way kupitia zirudi South Africa na zisiwepo hapa Bongo ambako yuko na mwanamke ambaye alizaa naye mwingine ambaye ni ex wake currently ambaye anafahamika kama Tanasha Donna. So what's your comment kuhusiana na hili? Unahisi kama Zari anajaribu kucheza zaidi na akili ya Diamond na akili ya Bongo ili kutoa ile attention ambayo iko hapa Bongo na kuihamishia South Africa, ama ni wivu ambao amekuwa unamsumbua zaidi, ndio maana amekuwa akionekana kama kurekodi video ambazo kama na diss ama anatoa fumbo zaidi ambalo linakuwa likimlenga mwanamuziki, lakini vile ex Diamond Platnumz ambaye sasa hivi yuko Bongo anafahamika kama Tanasha Donna. Dondosha comment bila kusahau subscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.